Kweli nikaona sehemu kama huyu binti anaweza akanifaa. By the way, nikaona vile ambavyo anajitoa kumtumikia Mungu, huduma anazozifanya, na nikajisaminisha na mimi kwa huduma ya uchungaji, inabidi nimpate mke mwenye roho wa Mungu ndani yake. Basi nikaanza process. Baada ya kumaliza mkutano kule kule, kwanza nikaongea na mchungaji mhusika, basi tukaanza process za uchumba, nikaongea naye yule binti, basi tukaanza ratiba. Wakasema kabla hujaondoka itabidi utoe kishika uchumba. Bahati nzuri Mungu alikuwa amenibariki, nilikuwa nacho kitu chochote. Unajua unapoenda kufanya huduma unajiandaa kwa yote. Kwamba unaweza ukafika huko lakini wakati mwingine ukashindwa hata nauli ya kurudi, wale watu labda kulingana na uchumi wao. Kwa kama watumishi wa Mungu tunajitoa kwa moyo wote kwamba unakwenda huko unajiandaa na nauli ya kurudi, ukipewa sawa, usipopewa asante Mungu. Basi sawa, itabidi ile sasa niitoe kama kishika uchumba, ilikuwa kama kiasi cha 100,000 hivi. Baada ya kutoa pale ile 100,000, nikasema hela nyingine ikimpendeza Mungu nikifika naweza nikawarushia. Sema sawa. Basi baada ya pale tukaanza process za uchumba. Nilikuwa nakumbuka ilikuwa ni mwaka 2023, nilichumbia mwezi wa 5 kwenye tarehe kama 26 hivi. Mwezi wa 7 tarehe 15 nikaenda kujitambulisha kwao. Nikaleta na nikapeleka na mahari na vitu ambavyo nilipangiwa. Vitu kama waliniambia lete godoro na kitanda, mbuzi mbili, si na mambo mengi ya kikabila, wengine wanafuata sana zile mambo ya kikabila ya, na nikapeka na fedha kiasi kadhaa. Kwa baada ya kutoa zile mali nikarudi, kwa ilibaki kama shilingi 800,000 hivi nije nimalizie, nikaahidi kama sababu sasa ni mwezi wa 7, basi mwezi wa 8 mwishoni nitaileta hiyo 800,000 ili kusudi mwezi wa 12 tuanze prosesi za harusi. Sawa, sasa tukakubaliana hilo, basi tukarudi kuendelea na mambo mengine kwa ajili ya kujiandaa kutangaza uchumba. Nilivyorudi nyumbani huku mambo yakawa mengi sana, si unajua tena upo kwenye hizo prosesi. Nakumbuka ni kipindi kigumu ambacho huku upeleke mali na huku unahitajika, kuna mdogo wako anatakiwa aende shuleni, au kama brother lazima uhusike kwa asilimia kubwa. Kwa hiyo mambo yalikuwa mengi mengi, lakini changamoto zote namshukuru Mungu alinishindia. Baada ya hapo tukaanza process ya kuja kutangaza uchumba. Tukatangaza kwanza uchumba kule kwa Morogoro, ilibidi naye aje sasa Chunya huko, nikamtumia nauli. Kwanza changamoto ikaja hapo siku ambayo itabidi aje huku kwenye kutangaza uchumba, napiga simu kwa mzee wake, yani kuna vizuizi vingi anaviweka, ni kama hataki binti yake aje huku kuja kutangaza uchumba. Yeye akaweka vipingamizi vingi vya hela. Wakati kutoka Morogoro hapo mpaka Mbeya ni kama shilingi 30,000 hivi au 35,000 mtu anafika hapa Mbeya. Lakini nakumbuka kuwasafirisha watu wawili kutoka Morogoro mpaka wafike hapa Mbeya ilikuwa kama 200,000 naye wakafika mpaka Chunya. Kwa hiyo yeye akawa anaweka vipingamizi vya fedha, mimi nikaanza natoa, yani kwa sababu basi itakuwaje hapa kesho kutwa nimealika watu waje kuja kutangaza uchumba, alafu vipingamizi mnavikuta kama hivi. Ilibidi yani chochote anachoniambia mimi nakifanya, nitafanyeje sasa? Natoa tu hela, natoa tu hela. Kwa hiyo kwa kusafiri watu wawili 60,000 na nikasafirisha watu kwa kama 200,000 hivi mpaka wanafika Chunya. Basi tukatangaza uchumba. Baada ya kutangaza uchumba nikawasafirisha pia kuwarudisha Morogoro. Kwa kama Morogoro iende irudi tu Mbeya ilikuwa kama 390,000 hivi. Nenda irudi, yani pa kwenda kwenda na kurudi kama 100,000, sina pa 100,000 yenyewe sidhani kama inafika, kwa sababu wawili waje kama 120,000, lakini nitumia kama 390,000 kuwasafirisha kwenda na kurudi. Basi baada ya hapo nikakaa kidogo, kuna vitu nikaanza kuvigundua mimi binafsi. Unaona? Na nikaona mwenzangu ni kama anabadilika, na katika kubadilika huko nikasema huyu ngoja kwanza, mbona anabadilika ghafla hivi, kuna nini?
Anabadilika tabia, anabadilika mwili, anabadilika nini?
Tunasema kubadilika kitabia ya maneno, kwa sababu kuna kitu kilitokea, ni kama akaenda kusema kule tofauti. Sasa mbona amesema kitu cha uongo hiki hivi, au sikuchunguza vizuri, kuna nini kinaendelea hapa? Na kwa kweli nikakaa nikasema, Mungu basi utajua wewe. Kwa kweli nikataka ile ndoa iwe mwezi wa wa 12 ilibidi nisogeze mbele ili tujuane vizuri, labda nimeharakisha sana. Mwezi wa sita tumechumbiana, wa saba nimepeleka mali, bado kumalizia mwezi wa nane hapa nizimalizie, afu 12 kwa kama mambo nimeyapelekesha sana hivi, ngoja tufanyeje, nisogeze mbele ili tuangaliane vizuri ikoje. Kwa baada hapo nikashangaa mwenzangu akasema mimi ni mwanamke, inakuwaje? Sasa kama mwenzangu anasema mimi ni mwanamke, na maana tayari kwa kanuni za kanisa letu sisi, ina maana hauruhusiwi kukutana na mwanamke au mwanaume kabla hamjafunga ndoa. Utaratibu wa dini yetu sisi, kanisa letu sisi la TAG, Tanzania Assemblies of God. Kidogo nikashtuka, lakini ilibidi nizibe masikio, nisimamie msimamo wangu ule ule. Nakumbuka nilivyokaa baadaye nikapigiwa simu na yeye mwenyewe binti, bwana, mimi nataka kuuvunja uchumba. Kwanza nikatekewa, yani muda niliopoteza, mara nilizopoteza, yani kile kwanza nikakata simu, sababu huyu anatania, atasemaje kuvunja uchumba? Nikahisi huyu mtu labda anatania. Baada ya hapo ilibidi nimpigie mshenga. Mshenga, mbona huyu amesema moja, hebu muulize vizuri. Kumpigia mshenga na akasema huyu anataka kuvunja uchumba. Kwa kweli jambo liliniumiza mno. Kwanza na nikafikiria tukio la uchumba jinsi nilivyolifanya lilikuwa kubwa pale nyumbani, nilivyoalika ndugu jamaa na marafiki, watu kutoka maeneo mbalimbali, kwa ni uchumba tu. Alafu leo hii wasikie uchumba umevunjika, kwa kweli moyo wangu uliumia sana, ulinyongea mno. Nikasema hivi itakuwaje hapa? Kwa kweli hizo habari nilivyozipata niliumia mno, lakini akasema kwa jeuri kubwa, kama mali zako tutakurudishia. Basi sawa. Baada ya pale mimi nikampigia mshenga simu, nikasema hebu tumpe muda, pengine labda fikiria vibaya. Baada ya wiki moja mbele napo ikawa ni vile vile tena. Nikasema huyu ameamua. Cha kwanza alichokifanya wakanirudishia kishiko chumba changu. Unajua kishiko chumba, nirudisheni mali zangu zote. Si mmesema mtoto wenu amesema atarudisha vitu vyote. Baada ya hapo mzee wao akasema tunarudisha sasa nusu nusu, tutakurudishia baadaye. Kama akanirudishia kama 500,000 hivi, akasema nyingine hiyo nusu tutakurudishia baadaye. Nikasema sawa. Kwa kweli tukio lilivyotokea mimi sikumwambia mtu yeyote huko. Kweli mawazo akanichanganya kama mengi. Ilibidi niondoke niende Mtwara kufanya biashara. Nilifika sehemu moja inaitwa Tandaimba, kijiji wilaya ya Tandaimba, kijiji kimoja kinaitwa Mihambwe, mpakani kabisa huko na Msumbiji. Na huko ukao ukijua kuna wanajeshi wanaenda huo mpaka, kuna vurugu zitokeaga. Kwa pale unapofika kwanza lazima na utambulisho. Kwa yani situation zote hizo zilipeleka kwa ajili ya ili tukio. Huko watu hawajui kwamba mimi kimetoka, nimekwambia tunaenda tu kutafuta mali kwa sababu ya hii tukio langu liko mbele hapa. Ngoja nimalizie 800,000 mwezi mmoja tu mimi naituma. Kumbe hawaelewi mimi situation gani napitia. Hivi yani siamini ni kweli au naota. Basi nikaondoka zangu nikafika pale Mtwara, kweli nikaishi pale, lakini da siku zote sikuwa na amani. Baadaye baada ya miezi miwili mbele ndo nikampigia mchungaji wangu simu, kwa mzee, huku lile jambo limeshavunjika. Kwanza naye hakuamini, limevunjika ya. Na mambo mengi yajitokeza, ikaonekana kuna baadhi ya pale washirika walikuwa wanaongea na binti naye kwenye simu. Kuna maneno mengi pia nao walichangia kufanyeje, kumwambia mwambia ili ionekane, yani ili jambo lisifanikiwe kiujumla. Sababu ujue jambo la kuoa linakuwaga na upinzani mkubwa sana, hasa sisi ambao tunafuata process zote mpaka jambo likawa, yani ina changamoto kubwa ni nyingi mno. Basi aisee pale aisee niliumia sana. Baada ya Mtwara, nakumbuka wakati niko Mtwara, nikasikia yani kile kibali cha kuendelea kubaki pale kilikuwa kimeisha, ilibidi niondoke. Nifanyeje? Mimi nikaa na kaza kwamba lazima nibaki. Nakumbuka kuna siku nilisahau kitambulisho, nikaa tunaendesha pikipiki, nimemsindikiza jamaa yangu Mtwara mjini kutibiwa macho. Tukapita sehemu, Sasa tumepita pale getini, walikuwa ni migambo wa kawaida, wakahisi labda na wenyewe ni wanajeshi. Waheshimiwa piteni. Tukapita. Sasa kama mwenyewe amejishtukia wenyewe sisi na sio wanajeshi. Tukapita, tumetoka zetu Mtwara, tunarudi tukafikiri ni migambo wale wa, kumbe wamebadili ni wanajeshi pale. Sasa mwenzangu kumbe alikumbuka kitambulisho, mimi nimekisahau kitambulisho. Kufika pale getini, wale maaskari wamevaa nguo za kiraia tu. Mimi nikahisi ni migambo wale wale. Kwa sababu mwenzangu anataka kutibiwa macho, mimi ndo nikanaendesha ile pikipiki. Tumetoka Mtwara mjini ndo tunarudi huko Tandahimba kwenye kijiji cha Mihambwe. Nafika hapo getini la karibu na kijiji, tunasimamishwa, vitambulisho vyenu. Mimi nawaambia nimesahau. Ah, umesahau utasahau. Nilikula virungu pale ndugu yangu. Lakini cha kumshukuru Mungu nilikuwa napigwa vile virungu haviumi. Sasa nifanyeje? Nikijidai kama sionyeshi ishara yote ya kupata maumivu au hata ongeza zaidi, mpaka nifanyeje? Ni labda nionyeshe reaction ya kukubali kwamba hivi vitu vimeingia, napigwa kweli kweli. Basi baada ya pale akasema usirudie tena kutembea bila kitambulisho. Kumbe yote wa Mungu anataka niondoke, lakini mimi kama nang'ang'ania nibaki wapi? Mihambwe. Basi siku moja tena tukaenda Tandahimba pale mjini, narudi tupo kwenye pikipiki, tulipata ajali moja mbaya sana, kwa sababu lori ilikuwa mbele. Kwa yule jamaa tulikuwa tukiomba njia anagoma kutupa. Sasa kuna sehemu tukalazimisha kupita, alafu akatutega na tena, alafu kumbe mbele upande ambao tunataka tuuvuke kuna bonge la korongo, si ukiwa mbali inaonekana kama uko flat. Sasa yule jamaa yangu katika kuendesha, tukaingia kwenye ile shimo tukadunda, tukaruka juu, afu pikipiki ni ya watu. Ile pikipiki mimi ikaja ikanilalia mguu. Mguu kwa kweli ulivimba, ikaanza yaani nikashangaa unaanza kuvimba kwa kasi hapo hapo. Yaani kiukweli ilibidi uvunjike. Yaani mimi ambaye nilionyesha kuumia sana, mwenzangu yeye alidondoka hakuonyesha reaction sana. Yeye ndo akaonekana ameumia zaidi kuliko hata mimi ambaye nilionekana ajali yangu ni mbaya sana. Baada ya pale nikarudi nyumbani, tukaitengeneza pikipiki ya watu, nikatibiwa mguu, nikasema yani nimepata ajali kama leo, nimepata matibabu leo leo. Kesho mimi nikasema Mungu anaposema usiposikiza sauti yake sio vizuri. Sasa nawaza niende wapi? Nawaza kurudi tena yaliyotokea yale. Navunjika moyo. Mimi nikajibeba zangu. Na siku moja siku nimetoka nimejumua mizigo, nimeiacha hapo, nikamwambia ndugu yangu basi utaniuzaga hii mizigo. Mimi nikaondoka zangu, nikapanda gari, nikaenda zangu Dar es Salaam. Kafika Dar es Salaam, kaa hapo Dar es Salaam, nampigia simu jamaa yangu, mzigo uko vipi, nitumie hela. Ah, wapi?